Mungu atakubarikiaje? Mungu atakufuata na kazi kwa nyumba, akupate penye umekaa na kupea kazi, ndio hii kazi ende ufanye. Ende utafute kazi na uende na huo Jacinta wako.
Simu.
Umesikia?
Oh. Guys, kazi ni ngumu, tunapalisanga na kahawa man. Saseni, siniwasumbue tu kidogo tafadhali. Sina ubaya, nimeomba tu. Sijaluia record hata usi concentrate hapo. Ni subscription tu tunaomba. Ningefika hapo ni mguu tu inanisumbua, maybe niwaonyeshe tu haraka haraka. Sorry tu mister tu. Ni mguu inafanya nini hapa, lakini lazima tu hustle. Mjione hii sura pale.
Ni mgeni kwangu ni mgeni.
Na nyinyi wa Kenya, mnamjui.
Si ni wa Kenya.
Kwani mna watch kina nani jamani? Unajua Willy Paul?
Yes, sasa namjua.
Bahati.
Baha namjua.
Kwani ni mimi tu hamnijui bwana? Hivi ndio mnanichukia Kenya.
Wewe unaimba.
Simbi lakini hebu niwaonyeshe.
Unafanya nini?
Niwaonyeshe, poleni sana lakini kwa kukatiza mguu, nini kwa kukatiza mwendo. Hata usiplay unaweza angalia ukiua utaposhika. Mjasikia kitu kama hiyo?
Ni ya nini?
Comrade Flavor.
Ni ya
Uko na nini ndani?
hebu weka tu.
Kitu iko ndani hata hiyo though sina data ya kuiplay hapa.
Mm.
But sana sana ni channel yenye ina deal na families. Ndio maana nimewasimamisha leo, hata nimekuja hapa.
Family, mambo ya family gani?
Family, maybe wazazi wanaopendana, love. Si unasikia Comrades Flavor? Hapa ndio tuna flavor kila kitu. Sasa hata leo actually tumekuwa kwa hii barabara, tulikuwa tunapatiana offers, ndio maana nimewasimamisha. As sijui kama mnapendana, labda mnia nyinyi ni colleagues.
Azi.
Au unajua lazima niwaulize, labda nauliza watu wrong. Leo tumetumwa tu kwa watu watawin, sijui kama mtawin, but mkiwa interested. Leo tunapatiana zawadi ya movie.
Mm.
Leo ni Friday, kama mnapenda kuwatch movie 3D IMAX huko Two Rivers ama Garden City, kama nyinyi ni fan mna watch na ikuje peke yake, inakuja pia na ka KFC kando, kakuku yenye mnaweza kula huko.
Movie ya gani? Mm. Mm. Mm.
Sijui wasichana ndio hupenda KFC sana. Mami, unapenda KFC?
Sana.
So mkiwa interested naweza waambia zaidi. Ndio nimewasimamisha juu sasa tunafanya hiyo kitu tunaitwa random research. Ndio maana nimewasimamisha. If you are interested ni sawa, but most importantly pia nimewasimamisha kama mnaweza ni subscribe ya. Naomba subscription ndio next time tukikutana isikuwe ati hamnijui hamtujui nini nini.
Na uko like uko YouTube ama kila platform?
Kila platform but ni subscribe YouTube sana sana.
Sana sana YouTube.
Ah.
Ndio sijui kaa niko na data.
Data iko niko nayo na watch hotspot sahi.
Okay.
Endeni kwa inaitwaje?
Ngoja tulia kwanza nione kama niko na data.
Book confirm basi mimi niwaeke
Ngoja nione kama niko na data.
next time zito.
Hebu ona ni umesema hebu nini?
Acha nikuende.
Mi hata ni kama niko nayo.
Hadi mimi niko na data. Umesema inaitwa?
Comrades, tufinya Comrades
Mm.
Flavor. Leta nikuonyeshe.
Lazima tuweke si wote. Sisi ni familia moja.
Mnaweza achana bwana na mimi unajua kuachana yenu si yangu, yangu ni kupata subscribers. Unaweza kuwa
Hivyo tu si ni kusubscribe juu mimi sinikaa sina data ya kutosha, siwezi watch but nita view tu hizo video zako.
si lazima mwatch sahi, bora umesubscribe.
Nita view.
Niko tuko sawa.
So nita view tu.
Unaweza angalia hapo.
Umesubscribe kama mama? Hebu. Subscribe ni hapo. Mm. Uko sawa. So si ni hivyo bro ama?
Mko interested na movie? Unajua pia sisi wapi kidogo na KFC.
Sasa si KFC tuko interested. Unataka kutupeleka?
Si ndio nataka kuwa, si hiyo ndio kitu nimewasimamishia ya maana.
Iko sawa kaa utatupeleka.
Niwapatia lakini itaki pia hiyo lazima muongee pia kwa kamera. Niwajue kidogo kwa kamera.
Utashikwa.
Kushikwa ni hapa.
Kamera.
Upendi?
Nitakubali.
Unajua ni vizuri niwaambie, isiseme ati tumewashika na kamera without permission yenu. Kwa kamera pia unajua siwezi tu wapatia gift kama hatujajua vitu mingi. Lazima tujuane, lazima tuulizane mambo yetu.
So ni mambo kaa gani? Unajua sasa hii vitu.
Mambo tu za kama unasema ni mama, vizuri nikuulize maswali mengine kama uko na mtoto ama hamna. Ndio nikiwapatia gift siwapatii pekeni, kama mtoto wako si yeye pia ashughulikiwe.
Ukweli.
So unajua kama tujajuana lazima tukuje hapa tujuane 1 2 3. Mjibu maswali mawili matatu. Tumalize shughuli tuende zetu.
Ni hiyo tu ama
Nyinyi niwapate niyo tu. Unless kuna jambo mnataka kuniongezea ama ni hizo tu.
No, sawa.
Uko sawa na hiyo kamera?
Mko kamera uko nao sasa?
Si ni maswali tu, kwani mama wewe hutaki kuuliza maswali?
Ah, mimi nimekuuliza tu kama
Ni maswali tu na si maswali za maths ama nini zenye watu wanaogopa. Acha tusimame niwaonyeshe.
Ni sawa.
Ni zile vitu tu zile normal normal. Kama tuseme
Pole pole, nini ilikufanya mguu?
Dunia ya dunia tu man.
Pole pole.
Unajua ya dunia ni mengi. Tuko sawa hapa. Ni zile maajali ajali, but tunasema napona pona, tunashukuru Mungu.
Pole pole.
Alhamdulillah.
Pole pole.
Na zina happen sasa msijali. Sasa inatembea tembea kidogo.
Pole pole.
Sikuwa natembea.
Sawa.
Acha tupige mbele kidogo.
Chapona.
Hapo hapo hivyo sasa. Kando kidogo. Kando tu kidogo. Hapo. Then hapo. Ama msiende sana. Sasa rudi na nyuma tu ndio uonekane vile hapo. Siko sawa hivyo. So mi vile nimewambia channel ni Comrades Flavour. And we deal with reason tuna deal na families, boyfriend, girlfriends, husband, wife. Tunajaribu pia kuelimisha watu juu si vizuri watu kutake advantage of others.
Ukweli.
Kuna watu wengi siku hizi ndoa imekuwa ngumu sana kwa watu wengi. Mtu akimwambia ati imeisha, unapata mtu ameua mwenzake.
Kweli.
Vita mingi, watu wanakufa, ama wengine wanaoana na wako wanapendana, walikuwa wanapimana. Na kuna kitu mbaya kama mmeishi mkipimana, heri ujue ukweli mapema, ujipange. Si ni ukweli?
Ukweli bro.
Uko na mtoto bro?
Niko na mtoto mmoja.
Mko na mmoja.
Tuko na msichana.
Ako miaka ngapi mami?
Ako miaka 2. Si ni hivyo 2.
Hauko sure?
Ako 2.
Ako tu. Najua uzazi si rahisi, ni ngumu, si ndio?
Ni tu.
Na labda ija kukujia vile uli expect, but mnasonga.
Tuna.
Utafeel aje saa hizi kama mwanaume, huyo mtoto wa 2 years mwenye anafanya ufanye kazi si mtoto wako? 'Cause tunapatanga hizo vitu mingi kwa street.
Sidhani kaa hawezi kuwa wangu, si wangu, lakini nikipata naweza feel vibaya. True.
Si kuna watu wanaweza jinyonga?
Iko, lakini mi ukweli naweza sikia vibaya juu napenda huyo mtoto na nimejisacrifice, nimefanya vitu mbili tatu kwake na zaidi hata mingi sana, so nikipata si wangu ukweli, inaweza niletea hata ugonjwa.
Gonjwa.
Na ugonjwa bro, bro, unadhani kulea ni rahisi?
Ya kiroho.
Kulea si rahisi.
Hata
Unapata ugonjwa hata kama
hata
Hiyo unapata, kulea si rahisi ujue. Kulea si rahisi.
So, nikuulize madam, lakini mtoto ni wako?
Ni wake.
Sema ukweli, unajua lakini siku hizi mnaekeleana mamiba mabol huku.
Hai, ni wake 100%.
Ni wake 100%. How genuine are you to your partner?
Sinampenda. Yeye ni bwanangu na nimeishi naye.
Unampenda? Kuna pia watu wanaishi juu watoto waliwaleta pamoja, yaani ni mtoto aliwaleta pamoja.
Hapana, tulipendana tu mtoto ikakuja kama tushapendana, unaona?
Okay, oh, ni kitu alikuja kama mko in love already.
Eh.
How is ndoa? Ambia wasichana wadogo tafadhali.
Ndoa. Siwezi wa discourage, but to me, according to me, naona ndoa is the best thing for me. Juu inawaka, imeniwakia, unaona? Sijai ona challenge. So, kwa wenye wanasema haiko, si poa, mimi kwangu ni poa. Jaribuni.
Imekuwakea na kila kitu iko sawa kwa mkuu.
Eh,
Ah, hata kama
hata kama hatuko 100% as in maybe financially ama unajua ndoa ni
Kusaidia.
Hatuwezi kuwa 100%, unaona, but my weakness na yake tunaona tu venye tuna handle ina work out for us.
Yeah. Wow. Mkuu, nasikianga mwanamke akisema ndoa ni nzuri inampelekea vizuri, mwanaume anaumia. Unaumia ama inakupeleka aje?
Ndoa mi upande yangu, ndoa inanipeleka poa. Na toka niingie kwa ndoa, kuna vitu mingi nimeacha. So ndoa best. Vijana wajaoa maybe niwaambie tu kuoa si mbaya. Na hata usipooa hata saa hii bado tu utaoa. So
Unadhani kuna miaka ya kuoa?
kuoa haina miaka, lakini ni better hata pia kuoa because kuoa pia inasaidia, mnasaidiana na bado unajua Mungu alituumba tu multiply na pia sisi tuliletwa. So lazima pia tushirikiane pamoja, tushikane na tusaidiane. Pia kuoa, ukikua kwa ndoa ni lazima utulie. So mi kuoa ndoa upande yangu bro inanipeleka poa upande yangu.
Ah, na umetulia saizi, hakuna ofisi.
Sasa hii hakuna ofisi na inanipeleka poa.
Mami umetulia.
Mi niko sawa, mi niko tu na mtu mmoja bwanangu.
Mimi si Bwana Yesu kama mimi.
Ah, ah.
Bwana,
Eh.
Ati Bwana Yesu.
najua mmeona hizi vitu kwa TV. So iwezi kuwa mjaziona.
Mm, mm,
Zile vitu mtu anaangalia simu, nani ana cheat, nani haja cheat. Unaona vitu kama hizo YouTube ama TikTok.
mm,
Nishaipatana nazo mimi.
So mimi sitaki kuwa waste your time. Movie nimesimamia, KFC nimesimamia.
mm,
Total ni 6K.
Haina shida.
6K itashughulikia hiyo. Shika simu madam. Uende ushike simu. Ni mama madam, hiyo ni mic.
mm,
Mimi natoa 6K. Under hii condition. Kama nikiangalia simu yako ikuwe safi na niangalie mzee ni safi, mnatoka hapa na 6.
mm,
Nikipata mmoja wenu ni mchafu,
mm.
mnasahau 6. Uliza bwana yako ndio mniite, nimeketi. Hiyo muuliza nini? Mchambua nini? Ninyi mnajijua. Mimi mniite tu kama mshajichambua.
Unaona aje?
Aje kwani si mi niko sawa mama.
Uko sawa na hiyo?
Niko sawa. Unaweza niulize.
Uko sure uko sawa?
Niko good.
Sawa, hata mimi
Swali nzuri kabisa. Ako sure ako sawa?
kama uko sawa, hadi mimi niko sawa juu mi sina shida. So si tumwambie tu afanye. Kama uko sawa, mi pia niko sawa. Mi sioni shida.
Ya upande yangu mi niko sawa na sikucheat, so mi nakuamini ukweli, like pia najua unaniamini.
Mm.
Si wewe unajua sikucheat na si wewe unajua siwezi kucheat.
Okay, wacha tuone.
So si atupe hiyo 6K sisi tuende.
Eh, tuende tu inaweza katusaidia anyway.
Bro, sisi tuko sawa.
Nianze na simu ya nani?
Kuna kupeana simu?
Si simu tunaangalia, ndio tumekuuliza tunaangalia.
Tuanze na yake.
Mbona si yako?
Bana, ladies first, ama acha nimpe.
Haya, hata yangu unaweza chukua.
Na mbona si ya lady?
Unaanza na ya?
Chukua ya lady ndio cheat mapema. Wache hii story nisiumie.
Hapana.
Natakanga mtu acheat haraka haraka ndio nisiangalie next.
Nikupe yangu.
Eka password.
Okay.
6K mimi na wadumu. Lakini swali ni je, mko sawa?
Mi upande yangu niko sawa.
Hii ndio kusema. Baby girl, kuna mtu utumia hii simu? Sitaki tukupate uanze kusema ulipatia Vero, Vero akapatia Shiko, Shiko akapatia Wangechi.
Ah, ni yangu. Hapana, ni yangu tu. Unless ni mtoto atumie.
Mtoto anajua kuchat.
Ha?
Akeka I love you ni wewe si yeye.
Eh, si yeye ni mimi.
Oh.
Mm.
Mkuu mchuano ni noma hapa watu sweat. Ndio unapata unalimiwa bibi karibu daily.
Mi naamini siwezi
Hii ni mic yangu hii ukiweka chini ndio mic.
Mm.
mi nakapenda.
Kama unachoka leta nikubebe juu mimi niko na experience ya kuibeba.
Sawa.
Mm. Hapa unalimiwa bibi, sasa ukitaka kusweat watu si sure tu.
Mi naamini namwamini.
Ukiona pale umeanza kutoa kodi, jua ni kubad.
Au unaweza nifanyia hivi?
Ah, hawezi kuambia kama wanaweza hawa.
Unaweza?
So unaona na kuangalia tu huyu angejua.
Ah, kaezi.
Siwezi.
Cha tuanze na the word horny, zile zenye zitakuuma tukipata. No results found, iko sawa. Take. Tuende kwa Come, did you come inside? No results found. Kila jamaa roho inapiga dukuduku. Na ngoma inaitwa dukuduku.
Haezi. Haezi.
Abort. Ukipata ameabort watoto watatu. Faint. Ah, haiko.
Haiko.
Kumbe wewe pia unashuku inaweza kuhusika.
Azi sishuku, lakini sasa si unajua ni dunia.
Squat. Usikie, you're the first man to make me squat. Haiko. Kuna mtu amefanya squat pale. Unakaa nasema kuna mtu amemfanya hivyo. Imagine.
Unamwaminia, unamwaminia.
Condoms. Haiko. Kwani wachache? CDs. Haiko. Hai. Wet. Haiko. Umeni disapprove.
Hii 6,000 tunaenda nayo. Pesa yako bro itabaki.
Bure. Umesema husband wako my husband. Uko territorial. Alafu ni hapo be. Penda hivyo na maintain kuwa hivyo.
Nimekwambia hii thao yako sita.
Asante.
Nikupe yangu.
Ndovu kuu, acha tuone ndovu kuu.
Eh.
Hii kitu mnafaa mnafanya after every 3 months.
Mm.
Ndio ujue usipimwe. Tunaenda wapi? Sijali, hii ni zangu hizi, hata ukiweka kwa utatumia na uwezi zikram. Jua hizo nini? Hujui, una habari.
Kuna habari.
Acha tuende tuangalie habari ni gani. Ani madam anafaa kuwe karibu. Yusua pia. Basi ushaangalia yake. Ama ujesi unajua messages zako.
Eh.
Unaanza na honi kama kawaida. Honi. Haijakosa. Nimeanza tu one nikaona honi na sikuiona kwa bibi. Umesave bibi yako aje?
Nimemsave jina yake.
Jina yake. Hata hujasave wife, wewe umeseviwa jina wewe na umekazana uko my husband. Jina yako ni? Maybe huyu ni wewe na sijui.
Maya.
Maya. Oh, Maya. Tulia tuongee na Maya kidogo. Maya. Ja kidogo nikusaidie my sister. Nimeona wewe ni msichana mzuri. Si mimi nimejisemea, lakini tukiangalia honi, si unaona honi hapa kwa Jacinta.
Mm.
Sijui Jacinta ni nani. Ati leo nanyesha, enda kule bibi yako honi man. Hey. Ati leo nanyesha, enda pia kule bibi yako honi man. Hii ni 23 July. Tiacha kunidanganya, kwani unadhani sijui time unanyesha? Nakuja saa hii. Nimekutamani sana. Ati usikuje, watoto wako kwa nyumba leo. Sikutaki, I won't even be wet. Ati ama utatumia mate kama kawaida. Ndio maana unanyima na bibi, ati unanyimwa na bibi. Learn to make a woman ready bro. You have a good dick but kaweka bla bla bla.
Wa?
Tisikia mwenye anaongea, I wonder how you service without my sweet strong veiny dick. Hey, kujichocha tupu na kiburi mingi. La, hapana, sitaki tena. Ati sawa, kesho basi. Tukirudi unikujie na yogurt ndo pussy at least ikuwe wet. Jamaa akacheka ati sawa, ati kwenda huko, ati usisahau. September 27, leave my place, enda kwa baba wa mtoto wako. Umekaa huku sana na umeleta mazoeano. I'm not your husband. And husband wako ashakula mtu anasema ndio, after umenikula nikatoa mimba zako unanifukuza. Jaribu niambie sister yangu, just try me, ndio utajua I have nothing to lose.
Wa?
Wakakoliana ati please enda tu na kuomba. Ati siendi, mkijaribu kunifukuza nitamaliza ndoa yenu and I'm here to stay. Guok, try me. Guok ni Mjaluo. Wewe ni Mjaluo? Boy, unaishi na sister yako? Dak kodeo moja ni mkubwa wa mdogo?
Kubwa.
Mbona
Njaoleka.
Joleka hakuna mtoto? Jameni hawa mkuu, sema hiyo 6000 ni kuweke kwa M-Pesa.
Ametoa mimba ngapi?
Yaani,
Ametoa ngapi?
hebu nisome poa.
Haraka. Ametoa ngapi niambie? Umempea ngapi? Si ndio nakuuliza? Umempea mimba ngapi? Niambie sahi. Umempea ngapi?
Bebe tulia.
Kumbe mna dating na Jacinta?
Tulia.
Umejua Jacinta ni sistangu mkubwa, si hata mdogo, mkubwa. Umejua?
Najua.
Umejua ama ujui? Alafu umempea mimba ngapi? Niambie, nataka kujua ni watoto wangapi ametoa. Ngapi?
Tutulie kwa be.
Nitulie nini?
Acha hii vitu tutaongea kwa nyumba.
Nitulie ni umetoa mimba ngapi? Niambie, nataka tu kujua ni watoto wangapi ametoa.
Twende tu kwa place. We uone huku hii place vyenye inakaa. Hiyo ni place ya kunipigia kelele.
Oh, ukifanya na Jacinta hukujua place itakuwa mzuri ama mbaya, si ndio?
Si twende tuongelea kwa nyumba. Sio
Ona, huyu ni bwanangu, nimemtoa mbali. Unaona, tulianza kama hatuna kitu, hatuna kitu kwa, tulianza ground tukilala chini. Unaona, huyu hata ana kitu, hata ana kazi. Tuanze na hapo.
sasa vitu kaa hiyo ni ya kusema kwa barabara.
Unaona, hebu nyamaza hapo.
Tuache hii vitu tuongea kwa nyumba.
Unasema nini? Hebu nyamaza hapa, usinikasirishe, usinikasirishe.
Vitu kaa hiyo ni vitu ya kuongea kwa barabara be.
Tunalala chini, unaona, mimi ndio nafanya kazi, nifanye kila kitu kwa nyumba, kwa sababu yeye ana depend kwa.
Be, ona. Tulia, acha.
Nimesema hata usiniite babe.
Unajua turekodiwa be.
Mi ni babe wa nani?
Twende
Hebu ende uite Jacinta babe.
Acha mambo, acha hasira.
Imagine tusikosane, tusikosane, tusikosane.
Acha hasira. Acha hasira.
Umejua unijui, unijui vizuri, si ndio?
Acha hasira. Twende kwa nyumba.
Unijui.
Twende utaniambia kwa nyumba.
Tunalala chini kwa mkeka, unasikia? Tunalala chini. Mimi ndio nafanya kazi, mimi nalisha huyu mbwa, mimi ndio namfanyia kila kitu, hadi mtoto ni mimi namlipia fee. Yako hapo tu kubet na 10 bob, anangoja 1 million. Itatoka wapi? Hataki kuwork hard. Unaona? Nalipa rent hadi chakula yenye watu wanakula kwa hiyo nyumba ni mimi.
Kwani kazi yako ni gani bro?
Eh?
Apart from sex.
Mi nafanya kazi ya CCTV lakini sasa naangukia siku moja moja.
CCTV gani kama si sex na sisangu?
Na sasa si naangukia mara moja moja be. Sasa si kuna time pia mi nanunua chakula.
Hizo mara moja unapeana ni pesa? Unapea nani pesa? Hizo pesa ndio umekuwa ukipea Jacinta ana buy nayo manguo kwa nyumba, si ndio? Ha? Hizo mara moja moja unapeanga nani pesa?
Be sasa hii kisirani yote ni juu ya hawa watu.
Hebu nyamaza.
Siri zetu natobolea watu hata ujui. Tungeacha hii vitu.
Unaongea na nani hivyo?
Tungeacha hii vitu tungeongea kwa nyumba.
Ona, nimelala chini, mimi ndio naenda kazi asubuhi, narudi jioni, nikirudi napata kama amekaa kwa sofa set, ana watch, ana bet. Hakuna kitu anafanya kwa nyumba. Unaona, since tuanze kuishi, hata hakuna kitu ambaye nunua kwa hiyo nyumba.
Babe, babe ona.
Huyu ni mwanaume. Hebu malaya, wacha kuniongelesha.
Babe, ona. Hii vitu tungeongea ona.
Wacha kuniongelesha. Na usiniite babe. Usiniite babe, imagine. Tutakosana na wewe.
Si hivyo lakini we huoni hawa ni mastranger, watu wanataka tu kutuharibia.
Usiniite hivyo. Usiniite hivyo. Tusikosane.
Si ulitaka 6000.
Bro, sasa ungetulia ungeniambia kwa nyumba. Vitu
Ningekuambia nini? Ningekuambia nini kwa nyumba?
ungenigombeza hata kwa nyumba basi.
Ona huyu mjinga. Kichwa chako ni mzuri. Kichwa chako ni mzuri wewe. Nafanya kila kitu kwa nyumba hadi najaribu hata tusilale njaa, tusifukuzwe kwa nyumba. Naenda kazi nateseka. Nikiomba hadi Mungu akujalie upate kazi. We uko hapa unahanya na sister yangu. Umempea mimba ngapi? Bu niambie. Umempea mimba ngapi? Niambie. Ujui?
Sasa si unajua sister yako wewe pia unamwacha na huko saa ingine.
Namwacha aje? Alikwambia namwacha aje? Kwani sina achanga chakula kwa nyumba? Amkulangi nyinyi. Niambie ni lini umewahi lala njaa kwa hiyo nyumba? Niambie ni lini umewahi fungiwa nyumba kwa hiyo nyumba? Ujui, ujui hata.
Lakini sasa be, mambo kama hiyo ulikuwa useme mbele ya kila mtu.
Nimesema wacha kuniita babe. Nimesema wacha kuniita babe. Umesikia? Wacha kuniita hivyo.
Sawa.
Umesikia?
Sawa, sawa. Wewe pia unanipoint sana bana.
Uko na mdomo ya kuongea. Bado uko na mdomo. Hebu ende uongee na Jacinta. Ende uongee na yeye. Na uende muishi na yeye. Na usiairudi kwangu wewe. Umesikia? Usiairudi kwangu. Na ende uchukue Jacinta muishi na yeye.
Sasa mama, ona, tulia, acha mambo mingi, sikae tu mpole. Yaani makosa kama hiyo huwezi, si ati nimewekwa.
Wewe hutaki kulipa rent, kwani umewekwa?
Unaona bro, huyu dem ni yule Mungu hajanibariki na kazi, kweli ananisaidia.
Mm.
Lakini sasa vitu kama hiyo ilikuwa aseme mbele ya kila mtu.
Mungu hajakubariki na si mtu, Mungu anakubariki na kitu kama unatafuta hiyo kitu. Ukikaa kwa nyumba, Mungu atakubariki aje? Mungu atakufuata na kazi kwa nyumba, akupate penye umekaa na kupea kazi, ndio hii kazi ende ufanye.
Sasa be, tutulie, tulia.
Kama huyo anaamka asubuhi anakaa kwa sofa set, ana watch, ana bet, atapata kazi lini kama hajatafuta? Atapata lini? Ende utafute kazi na uende na huo Jacinta wako.
Be, nisamee,
Simu.
Umesikia?
nisamee, nisamee. Ona,
Bro, hapo utauliwa.
Ona we wewe
Tu ende ubeg kwa nyumba.
ona, unajua akiniacha sijaipata mwingine bro.
wewe,
Ukweli.
saa zenye ulikuwa unafanya hivyo ulijua hutaipata mwingine.
Nisamee.
Saa zenye ulikuwa unafanya hizo ujinga zako hukujua utapata mwingine kama mimi. Si uliona Jacinta ni mzuri?
Nisamee, nisamee.
Si ulijiona we ndio mzuri na Jacinta wako? Enda mchukue na muishi naye na nisiai kukuona kwangu. Umesikia? Umesikia?
Eh,
Usiai karibia na nyumba yangu na nisikuone karibu na mtoto wangu.
but ungeacha tuongee, ungeacha hata uongee na mama yangu basi.
Umesikia? Usinipime akili, usinipime akili. Enda uchukue huo Jacinta wako na uishi naye. Ona venye ona nimekulisha hadi sahii unang'ara, uko na audacity ya kutafuta sister yangu na lala naye.
Sasa mama, umesikia hapo?
Sasa sister yangu ako na nini?
Sasa bro, wewe utanisaidia aje hapa juu sasa
Hata huo sister yangu aendi kazi, aendi kazi, anakaa nyumba kama kwa nyumba. Sasa mkikaanga kwa nyumba hivyo ndio unalala naye kwa kitanda yangu. Hiyo ndio inaniuma sana. Kwa kitanda yangu ndio unalala naye. Shida yako ni nini?
mama, nimekubali but nisamee, nisamee tu, nisamee.
Hata una heshima, hauna adabu. Enda mwambie Jacinta kusamee, na nakwambia kuanzia saa hii yangu na wewe imeisha, na usikuje kwangu. Unaona, usikuje kwangu, tafuta penye unaenda.
Sasa singetulia hii vitu tumalize, tungemalizia hii vitu kwa nyumba please.
Sasa on, huyu mtu kama huyu unasaidia nini aje? Mtu kama huyu unaweza kusaidia na aje eh?
Bro, usaidike, enda tu ufanye kazi, hata kama ni mjengo, kazi yote, kazi iko, tafuta tu kazi.
Hutaki hata mjengo, hataki eh?
Bro, wewe unaniambia aje kweli? Juu sasa mi nashindwa,
Anataka kazi ya ofisi na hata ana kitu.
mi najaribu nimwambie atulie, tuongee tu hii mambo polepole.
Wewe ungetulia,
Wewe ungeona stranger ndo anatuharibia.
Ingekuwa ni wewe ungetulia.
brother yako angelala na yeye ungetulia.
Mbona anatuharibia mama bana? Sasa mtu hii atakaa hivi.
Haya, mimi
Usinianzie saa hii. Mi naweza nataka kuua. Ona venye unakaa, usiniangalie.
tu unaona unakubali kuwekwa.
Sasa bro, unaniharibia aje lakini?
Tia bidii, huu unanyonya tu bidii.
Unaniharibia aje bro? Si ungeniambia gani hivi? Yaani ni yako ilikuwa uniharibie.
Ungewin si ungetaka 6K kusema kweli.
Sasa si ungeniambia. Ungeniambia ona sasa anarudi.
Enda tu mbeg.
Bro, ungeniambia hata basi.
Enda tu mbeg tafadhali.
Ah, wewe kama ungejua ni hivi, si ungeniambia bana. Sasa ona vitu umefanya for real bana. Wewe unadhani nitaipata wapi dem kaa huyu?
Unataka dem anakuweka.
Ungeniambia. Si ati huyu dem ananieka, ni ile sijapata job. But huyu dem tunasaidiana. We nawe unajua tu kitu kaa hiyo iko kwa simu. Si hata ungeficha, we huwezi ficha kitu. Ah, watu wengine mnabo bwana. Unafichia hata mwanaume mwenzako siri.
So next time nitaficha, sorry.
Unaficha. Wewe kwenda. Sasa nimfuate nimpembeleze, nimefanya ujinga. Hii vitu yenyu ni ya ujinga sana. Usioniambie.
But usubscribe watch. Katia hiyo kitu mimi sisemi kitu.